Yes, bwana, mambo vipi? Bwana, kutokea Arusha jijini bonge moja la jiji hili. Niko na shabiki hapa klabu ya Simba na mchezo umetamatika. Acha tuzungumze naye tujue yeye ana maoni gani juu ya timu yake mara baada ya Simba kushinda mabao 2-0 dhidi ya Kagera. Bwana, kwema?
Kwema kabisa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Ile ile.
Shwari, ile ile braza.
Au sio?
Niko poa kabisa.
Bwana, kuita nani mwana?
Naitwa Agustino Masi aka Kababa.
Kababa.
Niko live hapa.
Au sio?
Ya.
Bwana,
Shabiki kindakindaki wa Simba.
Shabiki?
Kindakindaki wa Simba.
Lia lia.
Ah, ni kindakindaki sio lialia baba, ni kindakindaki.
Kumbe kuna tofauti hapo.
Kuna kulialia na kindakindaki.
Bwana, nyie ndio afya ya timu wenyewe.
Aha, ni afya timu kweli, tuko mtaa ili nani wana Mayana. Tuko hapa ili maeneo ya Iliboru.
Ndio.
Ya, tunafurahi kwamba kwa ushindi wetu wa goli 2 na striker yetu Dumbia.
Mnakula maisha.
Dumbia tunampa muda sana.
Au sio?
Tunao furaha, tunao timu.
Sawa sawa.
Tunao timu.
Watu kama vile hawamuelewi Dumbia, hawamtaki. Wewe unamtaka.
Dumbia tunampa muda. Mimi mwenyewe na namkubali Dumbia, nampa mechi kama 6 hivi. Dumbia yuko vizuri sana.
Unampa mechi 6.
Hata mikimbio yake, muonekano wake, tunampa mechi kadhaa tu. Usimuone striker kwa goli, kwa mechi moja.
Sawa sawa.
Hauwezi kumuona striker kwa mechi moja. Unaweza kumuona striker kwa zaidi hata mechi hata 10.
Sawa sawa.
Hata wakina Boko walikuwa hivyo hivyo. Yeah. Kwa hiyo wakina Boko, kwa hiyo Dumbia tunampa striker, lakini timu tunayo.
Timu ipo.
Timu tunayo, tumeona mwenyewe.
Hamna timu upiga mwingi.
Tumecheza pungufu. Tuna red card na tumeshinda chuma 2.
Bwana.
Yeah.
Bonge la timu Simba Sports.
Tuna Lipasi ya Gwe.
Libasse Gueye.
Huyo ni winga hatari sana. Yuko na Elie Mpanzu. Hatari mno.
Umeona ile Lipasi alompa Mpanzu?
Yeye ni bonge ya nani, ni assist ya kimataifa hiyo. Yaani ni assist ambayo kwamba tungesema kwamba nani, tuseme asingeanzishwa hata Dumbia, angeanzishwa Elie Mpanzu. Kwenye mechi ya dabi yenyewe tulikuwa tumeshamaliza.
Acha bwana.
Watani wa jadi tulikuwa tumeshamaliza.
Mlikuwa mshafunga hesabu.
Tumemaliza mapema sana.
Acha bwana.
Yeah.
Kwa hii Simba jinsi unavyoiona ikitokea mechi ya marudiano, pap, Yanga anataka mechi ya marudiano.
Ndio.
Kwa jinsi ambavyo umeiona leo, mnatoka?
Tunatoka kwa sababu mwezi wa 10 sio mbali. Maana ligi ya mechi ya mwanzo wa msimu ni mwezi wa 10. Kwa hiyo mwezi wa 10 sio mbali.
Dabi hiyo.
Hiyo ni dabi. Dabi ya Kariakoo sio mbali.
Ligi kuu hiyo.
Tutaangalia sasa nani amesajili, nani ameshusha vyuma.
Wao wana mawata player na tayari wameshinda, na jana Shalulile kafunga.
What a player ni mmoja tu, yani ambaye ni, yani alitokea tu ni mmoja tu, ni Shalulile.
Nani? Yupi?
Striker mzee.
Seka mzee.
Yule ni striker mzee, tunamwamini striker mzee.
Shalulile.
Sasa tuna kijana Dumbia, miaka 22 tunayo.
Lakini mpaka sasa hajafunga.
Bado. Bado tuna mwezi mwangalia wa mechi moja. Yaani hawezi mwangalia wa mechi moja. Ile mechi ya jana, mechi ya tatu, mechi ya mazoezi tofautisha na nani?
Hii ya tatu.
Dabi tofautisha na mechi ya ligi. Nakwambia,
Mmeanza Simba Day hajafunga. Mkaja Ngao hajafunga. Leo tena mechi ya kwanza ya ligi hajafunga.
nimekwambia tunampa muda. Nampa muda mechi 6, sio hata 5, mechi 6.
Mechi 6.
Mechi 6 za ligi tunampa muda. Asipotupia niite hapa, niko hapa kwa Fazila Pub. Tuko kwa Fazila Pub hapa, tunakuwa tunaangalia live. Tunakupa mechi 6.
Zikifika 6 hajafunga ni kutafute.
Nitafute. Nitafute. Niko live hapa, ninakwambia nitafute, niko live.
Lakini mashabiki hawamtaki.
Yaani niko live. Mashabiki, nakwambia hata kipindi ile Boko walikuwa hawamtaki, lakini mwisho wa siku wataona matunda yake.
Sawa sawa.
Live watamuona matunda ya live, ni kwamba Dumbia ni bonge ya striker na tuna top scorer Simba. Tuna top scorer Simba, ndio.
Dumbia hiyo.
Na sisi wanatokea pale wakina Lipasi wa Gei, yuko Aura. Yaani kwamba atapata sana, atalishwa sana.
Atalishwa sana.
Atalishwa sana.
Msimu huu atafunga mno.
Yaani mashabiki wawe tu na muda wa kumwamini. Tunaambia mashabiki wawe na muda wa kumwamini, yule ni striker wa boli. Na usimwangalie nani mchezaji kwa mechi moja au mbili.
Sawa sawa.
Aweza kuta hajaelewana kikosi. Kwa hiyo tunapaswa tumwangalie bado.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante.